Nilikuwa na upwiru. Oya. Asikwambie mtu. Navaa kinguo ninavyokuambia. Mpaka matako yanaonekana laki. Nikaiegesha tu ile kanga ikadondoka. Baba, si unaona nilivyokuwa na shape? Sasa mimi ningefanyaje jamani? Nilikuwa sina namna ya kufanya kwa sababu nilikuwa nimezidiwa. Baba, nilivua nguo yangu maana nilikuwa nimevaa kanga hii tunakula chakula. Nimekula huo utamu, nimeenjoy. Kaniwekea mkono hivi, mdomo kanisogea. Nikaamba tu ikanyaga sasa ningefanyaje na nishazidiwa mwenzangu. Yaani sikutegemea kabisa kumsaliti ila kwa sababu tu yaani kuzidiwa upwiru ulinizidi mwenzangu. Mwatu shemeji yangu uko wapi baba nikupe. Lakini watu tumekumbatiana. Ukizingatia sijavaa hata chupi mtoto wa kike. We, nilikuwa na upwiru nilimpa kila kitu.
Nipo na dada Doreen. Dada bwana anakuwaga na matukio mengi mengi, mikasa mingi. Dada, watu wanasema mbona una mikasa mingi sana?
Kawaida kulingana na maisha ninayoishi.
Maisha unaoishi yanakufanya unakuwa na mikasa hapa na pale mingi.
Ndio.
Okay, leo kuna nini hapa bwana?